Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
We, amkeni bwana, amkeni!
Ehe. Amkeni bwana, amkeni, kumekucha, amkeni bwana. Ebane, ukisikia la mgambo linalia basi jua kabisa kuna jambo. Ukisikia la mgambo linalia basi jua kabisa kuna jambo. Usafini right now kumenuka. Usafini kumenuka. Ulishawahi kushuhudia usafini kukinuka au kukitoa harufu? But this time around utashuhudia hilo. Msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka Usafini, hapa namzungumzia QueenDarleen, eh? Amezua gumzo baada ya video yake akipigana na mdada mmoja hivi kusambaa sana mitandaoni right now. Ebane, QueenDarleen inasemekana kwamba aliiba mume wa mtu, then huyo mume kumbe alikuwa ni kibenteni cha mdada mmoja hivi. Alikuwa hana gari, anatumia gari ya huyo mwanamke ku hang out na QueenDarleen. Then as you know, kila chenye mwanzo lazima kiwe na mwisho. Huyo dada akaja kumfuma huyo jamaa akiwa na QueenDarleen kwenye gari yake. Unataka kujua kilichofuata? Emtazama hapa then tarudi.
Naomba funguo shemu na kuheshimu na kutoka hapa. Naomba funguo gari niondoke. Naomba funguo gari niondoke. Haiwezekani mimi natoa gharama zangu, alafu anakuwa anakaa na malaya. Naomba funguo shemu na kuheshimu na kutoka hapa. Naomba funguo gari niondoke.
Ebane, ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Huyo mdada aliyevaa nguo fulani hivi kama ya blue ya bahari, huyo ndo mwenye mume au mwenye huyo mwanaume ambaye alikuwa ni king'asi kwake, then anatumia magari yake ku hang out na wanawake mbalimbali. Na moja kati ya wanawake ambao alikuwa hang out nao ni QueenDarleen. Then QueenDarleen ni huyo mdada ambaye amevaa nguo fulani hizo za Kinyamwezi, then nywele zake zina rangi rangi fulani hivi amazing. Ebane, so QueenDarleen ameumbuka, ilikuwa ni mtaani. As you see, watu wamejaa hapo wakishuhudia ugomvi huo. Unajua mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda sana ugomvi wa wanawake. Najua mabaharia wenzangu wanalijua hilo. Kwenye ugomvi wa wanawake huwa tunashuhudia mambo mengi sana. Alright, kama huyo dada angedeal na QueenDarleen na sasa, cause amemchuna chuna tu. Inasemekana kwamba QueenDarleen alikula ngumi moja ya pua, ngumi yenye uzito wa kilogramu 500. Kwa mujibu wa watu ambao walikuwa wanaikadiria hiyo ngumi kwamba ina kilogramu 500 na ilikuwa ikitembea kwa spidi ya kilomita 120 kwa sekunde. Kwa mujibu wa wataalamu wa mambo wamekalkulate hiyo ngumi ya mdada ambayo aliirusha kwa QueenDarleen, wakapata hiyo mahesabu kwamba ilikuwa ikitembea kwa spidi ya kilomita 120 kwa sekunde. Just assume.
So Queendarleen ilimpata maeneo ya pua, na kwa mujibu wa maelezo ya watu inasemekana kwamba ilibidi apelekwe kidogo dispensary kuchekiwa kama amepata madhara na vitu kama hivyo. Bana, sio kweli, hayo ni mambo ya wataalamu wa mambo. Najua wataalamu wa mambo wanapenda sana kuweka chumvi, kuweka sijui pilipili na vitu kama hivyo, lakini hayo mambo yametokea mtaani. Queendarleen amepokea kipigo kutoka kwa huyo dada, japo huyo dada hakupigana naye sana, yeye alikuwa akidili na huyo mwanaume. That's why umemsikia akisema naomba funguo yangu niondoke, naomba funguo yangu niondoke. So Queendarleen alikuwa ndani ya hilo gari la huyo jamaa. Kumbe huyo jamaa naye sio gari lake, anaoshea tu mtaani, ila gari ni la huyo mdada. Mambo ni mengi hapa mjini, lakini muda lazima utoshe. Ebane, unahisi ni sawa kilichofanyika kati ya Queendarleen na huyo dada au walizingua? Kozi ilikuwa mtaani, and as you know Queendarleen ni star, then wanakaa kupigana kama hivyo. Unahisi walichokifanya ni sawa au sio sawa? Then unahisi Queendarleen kutembea na bwana wa mtu ni sawa au sio sawa? Unajua mastaa wengi sana wanapenda wanaume ambao kidogo wana wasfa hapa mjini. That's why unakuta mwanaume mmoja ambaye ana wasfa anaweza kawa na wadada hata 5, 10, 15 na kuendelea, lakini hawataki wale watu ambao msemo wa rafiki zangu wa Kenya kwamba wana sura za peke yao. Ni tabu tena ni tabu kweli kweli. That's why wadada wanajikuta kwenye ugomvi mzito kama huu na wengine kujikuta wakiwaonga wanaume. Lakini nipende kufahamisha kwamba siku tatu zimebakia kwa Harmonize kutumbuiza pale kwenye viwanja vya Majimaji Stadium huko mkoani Songea. Na moja kati ya wasanii ambao watakuwepo kwenye show hiyo ni Queendarleen anayetamba right now na kibao chake cha Muogo, moja kati ya ngoma ambazo right now zinafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. So hilo lilikuwa sakata la Queendarleen kupigana na huyo mdada mtaani. Sababu kubwa ambayo iliwafanya wapigane ni mwanaume. Wanaume ni kama dhahabu sisi. Sio wanawake tu ndo wanagombaniwa, hata wanaume pia kumbe tunagombaniwa. Ebane, as I told you, tuachane nayo mambo ya Queendarleen. Tarehe kama ya leo na mwezi kama wa leo alizaliwa marehemu Ruge Mutahaba. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi, wote tuseme amen. So leo hii ni happy birthday ya marehemu Ruge Mutahaba. Wasanii mbalimbali as you know waliguswa sana na kifo cha Ruge Mutahaba kutokana na mchango wake kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na muziki wa Afrika Mashariki kwa ujumla. Pia kwenye kiwanda cha habari, marehemu Ruge Mutahaba ana mchango mkubwa sana. So wasanii wengi sana siku ya leo wameamua kusherehekea mfano wa siku ya kuzaliwa kwa marehemu Ruge Mutahaba, ikiwa ni kama ishara mojawapo ya kumwenzi. Mmoja kati ya watu ambao leo hii wanasherehekea mfano wa siku ya kuzaliwa kwa marehemu Ruge Mutahaba ni Nandy, msanii wa muziki wa Bongo Flava. Jina lake halisi anaitwa Faustin Charles, and inasemekana kwamba not inasemekana, yeye pia aliwahi kuzungumza hilo kwamba marehemu Ruge Mutahaba alikuwa ni mume wake mtarajiwa. Kama unavyoona kwenye video hapo, alikuwa akisherehekea mfano wa siku ya kuzaliwa kwa marehemu Ruge Mutahaba. Tumtazame hapa kwa sekunde kadhaa then antarudi.
Happy birthday, dear Ruge. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ruge. Happy birthday to
Naam, ukiachilia mbali msanii Faustin Charles Amin Nandy, pia msanii kama Shilole amempost marehemu Ruge Mutahaba kisha kuandika maneno yafuatayo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika hivi: kama upo vile da haya bana, Mungu azidi kupa mwanga wa milele na imani kiroho, tupo wote. Akaweka emoji za keki keki pale, Ruge jasiri mwongoza njia, akika emoji za makopa kopa. Pia msanii Barnaba Azion ni mmoja kati ya wasanii ambao waliguswa sana na kifo cha marehemu Ruge Mutahaba. Aliandika hivi: naona kama naota bado, happy birthday mzee wangu, aheri ya fanaka yako, mkono wako ulinigusa na nahisi bado haujatoka rohoni kwangu hadi mwilini, na kuombea sana mzee wangu, baba mwanga wa milele akuangazie, amina. Tarehe 1 mwezi Mei, hashtag Ruge Mutahaba, viva Mutahaba. So wasanii wengi sana leo hii tarehe 1 mwezi Mei wanasherekea mfano wa siku ya kuzaliwa kwa marehemu Ruge Mutahaba. Una lipi la kusema juu ya haya ambayo yanaendelea? Niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section.
Unalionaje swala la QueenDarleen kupigana kitaa kisa mwanaume? Niachie maoni yako. Unajua QueenDarleen pia sio mzembe mzembe kihivyo, pia naye alijaribu kurusha mbili tatu, sema yule dada alikuwa ni kama Mayweather vile, anapiga ngumi kupita maelezo. End of the day alichukua gari then akasepa. Niachie maoni yako. Kwenye MIC I mean Mike nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenyewe middlesimba MIDDL3DD3 Simba Young OG kabisa na COZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni middlesimba. Ukinifollow kule utakumetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.